Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu John Mongella amesema UWT ndiyo nguzo imara na tegemeo kubwa la Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwa jumuiya hiyo imebeba asilimia kubwa ya wanachama ambao ni wanawake na ndiyo jeshi kubwa la ushindi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025.
Na siku zote chama hiki kimebebwa na UWT. Tuna mchango mkubwa sana wa vijana, lakini jeshi ambalo limekuwa ni la uhakika ni wanawake.
Mongella amesema hayo leo tarehe 22 Agosti 2025 katika semina ya kikao kazi cha mikakati ya kuwafunza watendaji wa UWT, wenyeviti na makatibu wa mikoa na wilaya zote Tanzania bara kuelekea kampeni za uchaguzi mkuu hapo Oktoba 29 mwaka huu 2025, huku akiwataka watendaji hao kwenda kufanya kazi na kushirikiana pamoja ili kusaka ushindi mkubwa wa CCM katika uchaguzi wa Oktoba. Katika hatua nyingine, Mongella amesema kwa mara ya kwanza chama cha CCM kinajivunia kumpitisha na kumsimamisha mgombea mwanamke kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais, jambo ambalo limeweka historia kubwa ndani ya chama na mataifa mbalimbali barani Afrika kumwamini mwanamke na kumpa nafasi ya kugombea nafasi kubwa ya uongozi. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Sasa mwaka huu kuna historia kubwa tu, nayo ni historia mpya tokea dunia iumbwe. Tanzania mwanamama kuchukua fomu ya urais. Na sio hivyo tu, historia ya kwanza kwenye chama chetu, mgombea urais huteuliwa kwenye mkutano ambao hufanyika kwenye mwezi wa 5 au wa 6 kila mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu kikao kazi cha mwezi wa kwanza, mkutano mkuu ukasema hatuna haja ya kusubiri, huyu ndio mgombea wetu na tuna nguvu za kikatiba, tumalizane kabisa. Kwa hiyo tukampata Dr. Samia Suluhu Hassan, tukampata Dr. Hussein Mwinyi, tukampata mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Sasa lakini kinara wa mapambano haya anayebeba bendera ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sioni mpinzani wa wazi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.